Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Ikiwa zimebaki siku chache kuelekea mchezo kati ya watani wa jadi wanaoshiriki ligi kuu nchini Tanzania, timu ya soka ya Simba na Yanga, basi timu ya soka ya Yanga imefanya usajili babu kubwa, ikiwa mpaka sasa hivi ishasajili wachezaji watatu na kumrudisha Dante kikosini. Timu hii ya soka ya Yanga siku ya leo imetangaza kuwasajili wachezaji wawili ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania, pia anayefanya vizuri katika ligi kuu ya nchini Rwanda. Tukiongelea nchini Rwanda kule, basi timu ya soka ya Yanga imeweza kumrudisha mchezaji anaitwa Haruna Niyonzima akitokea kule nchini kwao Rwanda, na ameitwa katika kikosi cha timu ya Rwanda na anafanya vizuri sana. Ikumbuke kwamba kiungo huyu ni mzuri, aishe kucheza timu ya soka ya Yanga, akahamia timu ya soka ya Simba na ndipo tena amerejea katika kikosi cha Yanga na amesaini mkataba kuitumikia klabu hiyo na atafanya vizuri katika mashindano yanayokuja, hii ikiwa ni maandalizi ya mchezo wa watani wa jadi. Baada ya kukamilisha usajili wa mchezaji huyu Haruna Niyonzima, timu ya soka Yanga pia imekamilisha usajili kutoka kwa mchezaji wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Ditram Nchimbi. Ditram Nchimbi ifahamike kuwa anakipiga katika klabu ya Polisi Tanzania. Ikumbuke kwamba zilipokutana timu ya soka ya Polisi Tanzania na Yanga, Ditram Nchimbi aliweza kuipachika Yanga mabao matatu peke yake, yani alipachika hat-trick. Na sasa Ditram Nchimbi amemwaga wino katika klabu ya soka ya Yanga na ataitumikia timu hiyo kama mchezaji. Na inakuelekea pambano la mtani jadi wa Yanga na Simba, basi pambano hilo litanoga sana kwa sababu timu ya soka Yanga inafanya usajili huku timu ya soka ya Simba ikiwa imeleta kocha mpya. Asante sana kwa kusikiliza channel yetu, tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na usajili huu timu ya soka Yanga uliofanya, na tunaomba usubscribe channel yetu kama haujasubscribe. Asante.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.